Yes, mambo ni vipi? Kama kawa, hii hapa ni Global TV. We back again kwenye industry. Mimi naitwa Brains na kuletea exclusive interview na mchizi hapa kutokea huko nchini Kenya 254, anajulikana kama Ten Ballz. You understand? My brother, nakuaje?
Yeah bro, fit sana mazee.
Kama kawa.
Yeah, kama kawa kama dawa vile wanasemaga ya.
Hii style gani tunaita hii ambayo ipo kichwani?
Hiyo ni Afro 60 to 70 style. Yeah.
Sawa sawa. Ni msanii gani wa bongo ambaye ushafanya naye ngoma hadi sasa?
Hata umeona hii style ni jana usiku nilikuwa na shoot na Banana Zorro.
Oh.
So anytime watu wasubiri ngoma ni kali sana, inaitwa Pepeta.
Okay.
Wanachotakiwa kufanya ni kwenda kusubscribe kwa Ten Ballz pale YouTube. Yeah.
Okay, ukiachana na Banana Zorro ni msanii gani mwingine ambaye ushafanya naye ngoma?
Yuko Dully Sykes bro. Alafu kuna ingine hizo ngoma nimetaja Dully Sykes na Banana Zorro zinatoka anytime.
Oh.
Naelewa, na kuna wengine pia. Yeah.
Nahitaji wale ambao yani before ya hawa ambao umefanya nao, ambao ngoma zilishatoka.
Ah, zilishatoka. Nimevaa na Blue Chawa ambaye anajiita mwenyewe MMK.
Hebu tupitishe hapo experience ilikuwaje ukakutana na Baba Levo na nini mkafanya kazi? Usumbufu na nini kama ulitokea?
Ai, Baba Levo sasa hivi amekuwa bilionea bwana na yeye.
Okay.
Yeah, unajua kipindi nafanya na Baba Levo, Baba Levo hakukuwa na, unajua sijui nisemeje, yani hakukuwa na nyota fulani hivi. So alivyokuja kufanya na mimi hapo studio, nakumbuka alikuwa anataka pesa mingi sana. Unajua?
Okay.
Matatizo kibao sana, unaelewa? Lakini nikamudu. Challenge kubwa ilikuwa ni hiyo, na kitu ambacho siwezi sahau, alikuwa atakiwa kuja location kushoot, akasema ako kwao Kigoma, tumtumie pesa ya flight.
Okay.
Unajua? Nilivyomtumia haikuteki 30 minutes, 1 hour akafika. So nikaona hii Kigoma gani? But nikaelewa tu, si unajua vile watu tunaishi mazee.
Kwa hiyo ulipigwa yani kiufupi.
Yeah, kimtindo, but nashukuru Mungu, nikakuwa njia ya kwake yeye kufika hapo alipofika. Yeah, kwa sababu baada ya ile Niko Vyombo ilienda, Diamond ndo akamuona, Rayvanny ndo akamuona, unajua wakafanya makolabo na Diamond na nani.
Okay. Okay.
Baada ya Diamond aliona, hey, Baba Levo anakwenda ku international. Unaona, he did something international with international artist.
Yeah.
So akamkwapua faster. Diamond mtu ako na fursa bro.
Kwa hiyo unataka kutuambia Ten Ballz wewe ndio ulimtoa Baba Levo, yani ulimpaisha.
Yeah. Of course, of course, of course. Kwa sababu Baba Levo ni mtu wa kitambo, miaka mingi sana.
Okay.
Yaani kama ni mtu alikufa kipindi Baba Levo anaanza mziki, sasa hii hata mifupa imeisha. So after mimi ndo umeona upepo
Umempaisha.
Exactly. Unajua sometime unaweza kukua daraja la mtu kufika mbele zaidi kwa namna moja ama nyingine. So akaenda.
Kuna return yoyote ambayo imekuja labda kutoka kwa Baba Levo kwamba Ten Ballz ulinipaisha bana nikafika pale, kuna mtu akaniona. Kuna return yoyote imekuja kutoka kwake?
Sikutaka yani sijui nisemeje, yani kuhusu masuala ya labda pesa labda nini, hata angenipa ningekataa kwa sababu nadhani yeye anahitaji zaidi pesa kuliko mimi. Unanielewa? So but kikubwa return ambayo iko nadhani ni respect.
Nakurespect sana.
Ya, na ni tunaheshimiana sana sana kuliko mwanzo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Lakini kumekuwa na hizi story kwamba wasanii kutokea nchini Kenya wana pesa ndefu sana, yani wanatengeneza pesa kuzidi wasanii kutokea nchini Tanzania.
Yeah. Yeah.
Na juzi kati nimeona pia Otile Brown anasema kwamba Kenya ndo wasanii ambao wanatengeneza pesa ndefu Afrika au East Africa.
Yeah.
Kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Yeah. Ukweli huko na hiyo kitu mimi nilisema, nadhani I was the first person to confess that and to address that kwamba Wakenya tuko na do nyingi sana kuliko wa Tanzania, unaelewa? But ukikame up katika Kenya na artist na Tanzania na artist, Tanzania na artist are more famous, unaelewa? More than Kenyans. But Kenyans, na hiyo inatokana tofauti kwamba Wakenya tunafanya biashara mingi sana, unaelewa?
Oh.
Kuliko kupushi kukuwa famous na vitu zile hazina mpango, yani makiki mengi nini, unajua. So hiyo ni kitu kweli na ni kitu iko. Watu wana do man. Kuna watu wana do man.
Tengeneza pesa.
Wewe unaona Diamond ananunua Cadillac Lakini kuna watu wanamiliki magari za ajabu na ni mashop zao.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ukweli wewe yani.
Kuna mtu anajua kama Khaligraph ako na showroom karibu 10 hivi za magari?
Oh. Eh.
Kuna mtu anajua hiyo? Lakini katulia tu anafanya mambo zake mosmos, biashara zake pole pole.
Biashara au sio?
Yeah.
Sawa mzee, tuachane na issue hiyo. Kuna kipindi bana tuliona video pamoja na picha zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
We unaonekana kama unafanya tambiko fulani hivi, kuna picha za wasanii kutokea nchini Tanzania. Ile ilikuwaje?
Yeah.
Hebu tuweke sawa.
Unajua kipindi na kama hivi this round ni unajua niko na manager na management Tanzania.
Mm. Mm.
So kwanza lile tukio la Diamond na Harmonize kuhusu nipe mkono tushindane na nini, unajua vile bongo kuna kuaga mambo ya matunguli sana.
Eh. Mm.
Pia mimi mwenyewe kipindi nafanyaga hiyo ngoma na Baba Levo alinichapa pia, unajua.
Mm.
So this round ikabidi nilivyotua pale airport wakanichukua wakanipeleka kwenda kukuwa blessed. Unaelewa? So kipindi naombewa pale haikukuwa kwamba kwa nini niombewe peke yangu.
Mm.
Sometimes unabidi unapokuwa unafanya maombi unaombea marafiki zako na maadui zako ili wafanikiwe zaidi.
Mm.
So unajua sisi Kenyan na Tanzanian we are friends and tuko mandugu, tuna relate kwa vitu mob.
Mm. Mm.
So nikakuwa nimeweka baadhi ya hizo picha Alikiba na Diamond, Marioo, Nandy, unajua, na picha yangu ilikuwa hapo. So haikukuwa kuloga, ilikuwa kuwaombea zaidi wafanikiwe, na result ilikam.
Eh. Mm. Mm.
Uliona? Result ilikam hapo.
How?
How?
Eh.
After that week Diamond akaachia 4 na Nandy akaachia mziki wa kwake, within 2 days akakuwa na 1 million.
Mm.
Una get ni nani yani Simba akiunguruma unadhani kuna mnyama gani anaweza kutoa sauti nyingine? Diamond kaachia 4 leo na Nandy anaachia ngoma leo.
Mm.
Lakini ikaenda.
Ikaenda. Kwa hiyo result ile
Marioo ndo hivyo akaenda Nairobi na akaenda Lagos. Unaelewa? Yaani yale maombi yalifungua njia. Unajua Alikiba akachukua awards ngapi? Zilikuwa ni 5 au?
tano yes, tuzo tano. Kapita nazo.
Harmonize ndo huyo mzee.
Eh.
Milioni views kibao ndani ya sekunde kadhaa yani unajua. Kwa kuna mitiririko ya baraka ili come up, na hiyo yote ilikuwa ni power ya kukutanisha watu wa Mungu watatu.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Nani ambaye unaona anafanya makiki sana na kukera kera?
Bro.
Mm. Nipe mmoja au wawili kama vipi?
Sasa mfano tu tukuzungumzie labda Harmonize vile anaomba msamaha kwa Kajala ndugu yangu.
Mm. Ile ni kiki eh?
Hiyo inaweza kukaa labda masuala za foa nini, so anataka labda kuzuia mchongo, lakini wewe ufanye makosa hadharani na unajua uwezi labda kurudiwa, alafu uende kuweka bonge la bango kule, alafu umetoa ngoma kama 4 hivi kwa mpigo bro.
Mm. Kwa mm. Mm.
Watu tunaona bango hatuoni ngoma, unajua, na ngoma ni kali. Kwa nini usizipe nafasi ngoma kuliko bango?
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba Harmonize alikuwa anajaribu kama kuziba upande wa pili, kumziba.
Asi unajua ni kila siku watu wana fight. Unajua na Harmonize yule ameshaweka wazi, anataka kukua mkubwa kuliko Diamond. Anataka kukua mkubwa kuliko babake, anataka kupindua dunia amzae baba.
Kwa hiyo unaona zile ni juhudi zake.
Juhudi lakini ni blind, juhudi kipofu. Ya, angefanya tu mambo zake poa. Yeah.
Lakini anaonekana kama yuko serious kwamba anahitaji mpenzi wake arudi. Wewe inakuwaje umeiona kama kiki kwa upande wako Ten Ballz?
Yani hiyo si kitu ya kuaddress. Unaelewa?
Eh.
Hiyo si kitu ya kuaddress. Yani ilikuwa ni meaningless kwa sababu arudiane asirudiane, yani sisi hatuna, yani sisi na jamii nyingine ina get nini? But toa mziki mzuri, piga mziki mzuri, pengine itapea mtu moyo wa kupenda zaidi au kukubaliwa huko nje. Kwa hiyo hizi kiki zake hazina faida kama mziki huko nje. Unaelewa? So ndio maana nasema inabidi watu wasukume mziki zaidi kuliko kiki, kwa sababu miziki inafikia watu na ina change mioyo za watu. Unaelewa? Ama ile bango ameweka pale, bora angetoa kwa watoto yatima wa kule.
Okay, sawa. Tuachane na hizo kiki zake. Vipi kuhusu muziki wake?
Yeah.
Unauonaje kwa upande wako?
Sio yeye tu. Watu wanaimba bro. Watu wanaimba, Watanzania wanaimba, yeye mwenyewe anaimba. Yeye ni mwimbaji mzuri.
Unaelewa? Yaani ni mtunzi mzuri, maana nikisema kuimba nazungumzia kibongo zaidi, maana sitaki kusema eti ni maana kuna yeye ni mwandishi mzuri na anaimba vizuri. Kuimba kama kuimba.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie mchongo huu. Kuna wakati niliona bana uliandika ka gazeti refu sana kwenye Instagram bana kuhusiana na Steve Nyerere kwamba kama Watizia hawamtaki basi Kenya mnamuhitaji akawe msemaji wa Kenya.
Yeah.
Hiyo imefikia wapi?
Kwanza unajua swala la Steve Nyerere ni vile tu sijui niseme waliokuwa wanampinga hawakukuwa na jicho la tatu. Unajua ukimwangalia Steve Nyerere kuna yani kama angekuwa ni mwimbaji, sawa, yale maneno yake akaweka kwenye toni, angekuwa ni mwimbaji mkubwa sana kumshinda Diamond aliyokuwa hapa ama hata Mario. Unajua, so Steve ako na kitu ambacho hicho kitu wameshindwa kukiona. Steve ako na power, unaelewa? Steve ako na Mungu amemjazia upepo wa baraka fulani ambayo watu wanaiona kama masiara. Ukilinganisha zile pointi zilizokuwa zinatolewa na wale opposition side kuhusu asikae kwenye kile kiti, na ukimwangalia yeye ni vitu unaweza gundua ilikuwa ni pointless. Huwezi sema eti Steve hajasoma, hawezi kutuongoza. Kwani miaka kabla Yesu hajakam, wale making waliokuwa kipindi hicho, zile serikali zilizokuwa kipindi hicho, kabla hata elimu itokee bro, kwani walikuwa na elimu? Uongozi sio elimu. Uongozi ni nuru ambayo iko ndani yako, Mungu aliweka. Unaget? Kwa ndio maana mimi nikakaa nikasema anyway, hawa wamekukataa but unaweza kukuja Kenya na ukakuwa msemaji wa mziki wa Kenya. Na hiyo iko na mara mbili. Anaweza akakuja Kenya ama anaweza kukaa hapa hapa, but Mkenya yoyote akikuwa anafanya ziara hapa Bongo, sawa, yeye ndo akakuwa coordinator mkubwa, sio promoter, msemaji, spokesman, kwamba Mkenya fulani amekuja anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, na ndio maana kuna bodi.
Promoter.
Unaelewa kitu alikosea. Ukisema Steve ajui Kiingereza, nini maana ya bodi? Kwenye bodi kuna watu wengi, kuna watu wanamzunguka.
Kuna watu wanamzunguka.
So yeye ni mwakilishi tu, yeye ni msemaji tu. Ndio maana nikasema pointi za opposition side walizokuwa na mpinga hazina mashiko, kwa sababu yeye ni mzungumzaji. Hata akikuja mtu, kwani marais wote wanajua lugha zote?
No.
Lakini unavyotembelewa na watu mataifa mengine, kuna kuwaga na board. Si wanatafuta linguistic man, wanaita nini, mkalimani, anaongea alafu yeye anaenda kwa address. Ushaona? Kwa tumekaa chini, nimewapigia simu wa Kenya wa baadhi yao ambao wako kwenye industry, wakasema Steve anatufaa na Steve ako na talent, lakini pia wakataka Mwijaku aongezeke kwenye hiyo kamati.
Wewe Mwijaku anakuwa kama msaidizi pale, sio?
Ya, na unajua huwezi toa mtu mmoja. So kwenye ile kamati Mwijaku aongezeke, kwa sababu Mwijaku naye ako na talenti vibaya sana ya kuongea. Unaona? Yaani ako na view moja hivi hatari sana.
Anakaa
Umeona hata ile kitu ya kusema mlima Kilimanjaro uko wapi? Uko Arusha. Alisema Arusha, si ndio?
yeah.
Na wakati uwaga uko Moshi. Alisema uko Arusha.
Kilimanjaro. Alisema upo Arusha.
Lakini watu hadi leo hii kutokana na yeye wanajua mlima Kilimanjaro uko wapi. Kwa hiyo kitu Mwijaku pia anayo. So Mwijaku na Steve Nyerere wakikuwa wasemaji kwa wanamuziki wa Kenya, tutarudisha heshima ya muziki wa Kenya juu. Unajua before Kenya iko inasema kuliko Bongo, eh?
Mnawaona pale wewe yani wewe.
Lakini kidogo watu wakashiba pesa, so wabongo wakakuja na makiki mengi
Kwa hiyo Kenya ndo alianza.
Oh my God, Kenya bro, wakina King Kiki, hizo mabendi zote zilikuwa zinakam kuja kurekodi Kenya. Unakumbuka hizo enzi? Unakumbuka wewe? Hizo ni zamani bro. Wakina Dr. Remy hao, wakina nani wakuja Kenya. Kenya ilikuwa ina ubonge, ndio maana Wakenya wana hela sana kwa sababu walianza zamani kuinvest. Zikakuja kiki, wabongo wakakuwa juu.
Harmonize alikamatwa nchini Kenya, lakini sababu inayotajwa kuwa ni nani, Eric Omondi bana ndo alisababisha, sijui alikuwa anachukua pesa za mapromota na issue kama hizo.
Yeah.
Lakini Wakenya wanazungumzia kwamba ile ni kiki kwa sababu Eric amekuwa ni mtu wa kiki. Ukiwa kama mtu ambaye unatokea Kenya, kuna taarifa ambazo umezisikia kutoka kule kuhusiana na swala hilo?
Unajua ukizungumza Eric Omondi, Eric Omondi ni mtu ambaye alishawahi kuishi kwangu Mombasa, walivyokujaga Mombasa enzi hizo zamani sana. So namjua vizuri. Eric Omondi ni mpambanaji na Eric Omondi hawezi kukua anachukua chukua hizo doo na nini na watu, kwa sababu Eric ako na, unamwona Eric anakaa njaa yule. Ile si njaa bro. Sema ile ilikuwa ni zengwe limetengenezwa, sawa? Nadhani ni Harmonize amepeleka hiyo idea ya kufanya show yake ya Mombasa ya siku ile ambayo alikuwa anapiga ikuwe kubwa.
Big.
Unaelewa?
Yeah.
Ikuwe big na walifanikiwa. Unaelewa? So ile ni zengwe lilitengenezwa na kama wabongo wanajua hizo vitu. Wabongo wanafanya kiki mpaka hata wanapata mimba na wanazaa ukweli bro. Sasa sembuse ya polisi.
Kwa hiyo hata ile ngumi ilikuwa ya mchongo kwamba tuliona hadi nani kaumia mdomo kapigwa na Harmonize.
Wapi hizo hamna kitu bwana. Si mtu akwambia, unajua mtu akwambia hebu nitie ngumi ndugu yangu ili goma liende. Pa kweli kidogo. Lips zimekatika kidogo mambo hayo.
Ni kitu gani cha mwisho ambacho mimi sijakuuliza unapenda kushare na WaTZ pamoja na Wakenya ambao wanakutazama?
Unajua ukiondoa vitu zote hizo, mtu unatakiwa, naweza washauri watu wajitambue. Unaelewa? Kuto kujitambua ni kupoteza direction ya maisha. Jielewe ili watu wakuelewe. Unajua? Kwa kufafanua kidogo tu ni kwamba wewe uwe msanii, usikuwe msanii, ukuwe mtu wa kawaida, unajua pengine kuteseka kwako hapo unapoteseka ni kwa sababu hujajitambua, hujajielewa. Kwa sababu acha nikwambie kitu, Mungu ameweka kitu kwa mtu tofauti. Kila mtu ako na kitu tofauti. Unaelewa? So ukitaka kufanikiwa ama ukitaka kufanya kitu yoyote unatakiwa ujitambue. Ni sawa sawa na sisi wa Tanzania. Unajua kuna mtu anaweza kutembea, anaweza kuja Tanzania ama akakuja Kenya akasema Tanzania ni tajiri sana. Unaelewa? Lakini sasa utajiri huo watu hawauoni, lakini kuna mtu anauona. So unatakiwa utambue utajiri unatokea wapi. Pengine ni akili yako, ama pengine kuna vitu unacheza navyo lakini vinaweza kukutoa kwenye maisha. So jitambue, jielewe.
Okay.
Ya, hiyo nadhani watu wajitafute wao ni wakina nani inside. Yeah.
Okay, sasa tumalizie na ngoma yako ambayo inakuja hiyo mpya ambayo umemshirikisha Banana Zorro umesema.
Yeah.
Okay, inatoka lini? Labda ameshashoot video na kila kitu.
Yeah, video imeshutiwa, ngoma inaitwa Pepeta. Unajua? So nimeshuti na Banana Zorro jana tu usiku wa kuamkia leo, na inakuja anytime. Watu waende kwa YouTube wa subscribe hapo 10 Ballz, TENBALLZ. Pia wakuje kwa Instagram kwa wingi, kuna vitu vingi sana. Mimi mbali na kuongea mambo mengi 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 mengi, yani kuna vitu zingine ukikaribia, ukikaa karibu na mimi unaweza faidika. Yeah, so watu wa come up.
Au sio? Nakubali.
Yeah, mazee.
Yes, huyu alikuwa ni Ten Ballz, msanii kutokea huko nchini Kenya. As I told you, tumepiga story nyingi sana. Au sio? Big shout out kwa mchizi ambaye anasimamia mchongo huu, ametungalisha hapa. Anajulikana kama Juma Kakunda. Mimi naitwa Brensi, hapa ni Global TV. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kwako 444 444, yeah, na la la, yeah, 444, na la la kwako 444 444, yeah, na la la. Yo, ni 10 Ballz aka Mr. Shakara aka Tiger Mnyama, niko ndani ya Global TV. What up? Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.